Afadhali bwana nimekuta mheshimiwa. Habari yako?
Ah, mambo vipi mzee?
Safi, uko poa?
Poa poa.
Mzima kabisa.
Fresh.
Naona uko na haraka haraka kidogo.
Nini mzee?
Mimi ni mwandishi habari wa kutoka Boychidu TV. Kwa hiyo tuko kwa mtaa kwa mtaa, tukaona kwa tupite mtaa hii kwenu, kuna vitu vitatu tunataka tujue kutoka kwako. Karibu.
Karibu nini?
Unaitwa nani?
Mimi sijakuelewa.
Unashughulika na nini?
Sijakuelewa. Unasemaje kaka?
Unaitwa nani? Unashughulika na nini?
Naomba jitambulishe, wewe ni nani na
Nimeshajitambulisha, nishasema mimi ni mwandishi wa habari kutoka Boychidu TV, naitwa Nico Talent, ni mtangazaji.
ni mtangazaji? Ah, okay.
Ndiyo.
Vipi lengo na madhumuni ya kunisimamisha hapa wakati naenda kwenye majukumu ni yapi?
Okay, sawa. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani, afu then tutakuuliza maswali mawili matatu.
Shida ni nini? Kuna pesa ni mgao wa pesa au ni kujitambulisha tu?
Shida sio shida, sio pesa, pesa itapatikana, pesa zipo.
Kaka, mimi nachelewa kwenye majukumu yangu ya kazi.
Yeah. Sisi tunataka tujue mawili matatu kuhusiana na mambo ya chama chako.
Ah, okay.
Ndiyo.
Wewe ni miongoni
Hapana, mimi sio miongoni. Ila
au kama mimi nitakusikiliza kama wewe sio chama langu.
watu wanahitaji kujua, ndio maana mimi nimekufuata kuhusiana na wewe, kwa sababu ni kada, unaonekana jinsi mavazi yako na jinsi unavyovaaga na jinsi ulivyo, wewe ni kada mkubwa sana wa chama hiki. Sasa watu wanataka kujua kiundani zaidi kuhusiana na chama chako.
Ah, kikubwa tu wajiunge na chama chetu. Ni chama tawala ambacho kipo madarakani. Kama unavyojua, serikali yoyote unayoiona ipo, basi ujue ni chama. Kwa hiyo mimi nachojaribu kuwaeleza watu ambao wamepotoshwa na vyama vingi ni kwamba waachane na vyama vingi, warudi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Ukisha kuja kwenye chama chetu, kwanza angalia unavyopendeza na maisha mazuri, sawa, na nafanya kazi, na hapo unaponiona naenda kwenye majukumu yangu ya kazi.
Okay, unaweza kutuelezea ni mazuri gani kwenye chama chako ambavyo?
Maendeleo huo, yani uhuru mwingi, umeona, vifo vimepungua, uhalifu umepungua, yani ni short tuko huru, yani uhuru wangu wa nchi umetokana na vyama yani chama changu cha CCM. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimetawala na kitaendelea kutawala. Hivyo najaribu tujiandae, tuamke vijana, tuamke tuende kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Tujiandae kwa sababu tuna uchaguzi tena karibuni hivi. Kwa hiyo vijana wasije wakapotoshwa. Wasipotoshwe na vyama vya ovyo ovyo vya ujinga ujinga, waje kwenye vyama vyetu, kwenye chama chetu kikubwa cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo kama kuna lingine tuendelee, kama hamna mimi niendelee na majukumu yangu ya kazi.
Okay, sawa, tunashukuru sana kwa kuonyesha ushirikiano na umeongea vizuri sana. Huyu ni kada mmoja mkubwa sana wa chama hichi kama mnavyomuona na mavazi yake alivyopigilia, amependeza sana, yuko vizuri, amevaa kimulamula. Okay, sawa, nakutakia kazi njema, kila la heri. Karibu tena siku nyingine tukikuhitaji, tutakufuata.
Shukrani sana na majukumu mema.
Asante sana.